Mtazamaji wa Uwekezaji TV, kongamano la tatu la kimataifa linafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Ni kongamano la mafuta na gesi ambalo limeshirikisha wadau zaidi ya 600 na nchi 67 zinashiriki katika kongamano hili. Lengo ni kuangalia fursa za uwekezaji kwenye sekta ya mafuta na gesi zilizopo hapa nchini.
Sekta ya rasilimali ya gesi na mafuta sio ndogo, ni kubwa. Ni sekta kubwa sana na muhimu sana kwenye mustakabali wa ujenzi wa uchumi wetu. Tunaomba sana Watanzania washiriki, zipo fursa kwenye mabenki ya kupata misaada na mikopo kwa ajili ya kuwekeza kwenye ama kutafuta ama kuwezesha watafutaji ama katika drilling kwa maana uchorongaji. Lakini kubwa tunatumia mitandao, tunatumia vyombo vya habari, tunatumia mikutano na makongamano kama haya kuwajuza Watanzania washiriki ipasavyo kwa ukamilifu katika rasilimali hii ya gesi, kwa sababu kwanza ni yao. Nitumia nafasi hii kuwaomba wawekezaji wa ndani na nje kuendelea kuja kuwekeza, kwa sababu rasilimali ya gesi ambayo bado iko chini ni nyingi katika visiwa, lakini katika ardhi, lakini hata iliyopo kwa sasa inahitaji wawekezaji kuja kuwekeza zaidi ili kuwa endelevu. Gesi ina manufaa mengi. Baadhi ya manufaa, moja ni kuzalisha umeme kama nilivyosema, ambao umeme takriban 55% tulionao sasa unazalishwa kutokana na rasilimali ya gesi. Pili, manufaa yake ya pili ni kusambazwa katika matumizi ya nyumbani na katika magari, ambayo inasaidia sana kunyanyua maisha ya Watanzania kutoka maisha yao ya chini kwenda ya kati, na hasa ukizingatia kwamba kutumia gesi kuna unafuu mkubwa kwa takriban 40% ya matumizi mengine ya kuni na mkaa. Lakini vile vile matumizi ya gesi yanasaidia sana kujenga viwanda ambapo Watanzania wengi wataajiriwa.
Na sisi kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji tunatambua namna ambavyo mtaji unaoingizwa katika sekta hii ni mkubwa sana. Ukiangalia tu katika ule mradi wa LNG kwa ajili ya kuchimba gesi na kuchakata gesi kupitia hii liquefied natural gas, mtaji ambao washautumia tu mpaka sasa tunaambiwa ni zaidi ya bilioni 30. Dola. Si fedha ndogo, dola za Kimarekani bilioni 30, na hapo bado hawajaanza kuchimba. Hiyo ni utafiti tu, hawajachimba, hawajachakata. Lakini vile vile tunajua mtaji watakaouleta, maana wameungana zaidi ya kampuni 5 kubwa duniani. Na bahati nzuri kinachotia faraja, ugunduzi ambao mpaka sasa baharini umefanyika katika kina kikuu cha bahari ni kwamba gesi ya Tanzania ni moja ya gesi bora zaidi duniani. Kwa hiyo tunaamini watakapoanza katika kipindi cha 2022 mpaka 2028 tutaweza kujionea manufaa makubwa sana sana. Mimi kama Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, kubwa kwetu ni kuweka mazingira wezeshi, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka mazingira bora kwa ajili ya wawekezaji wetu hawa. Na nipende tu kusema kwamba tunaendelea kuwakaribisha wawekezaji wetu hawa wa sekta mafuta na gesi pamoja na sekta nyingine, na tayari tumekuwa tukiendelea kushiriki katika miongozo mbalimbali, na ndio maana wameendelea kuja.
Kama mlivyokwisha kuona, tumepiga hatua, tumetoka kule katika makabrasha, sasa hivi kila kitu viko mkononi mwako. Kuna watu wazuri ambao wamekuja katika nchi 67 duniani, wamekuja kujumuika na sisi ili kutupa na sisi hamasa, na sisi tuweze kujua wapi wameanguka, wapi vizuri wamefanya na kitu gani kizuri kimeweza kupatikana. Kwa hivyo haya mataifa yako hapa yatakuweko kwa muda siku 5 na tutatembelea baadhi ya miradi, na nipende kufarajika na kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya kazi na sisi. Hongera sana Mheshimiwa Waziri na mawaziri wote na serikali ya Jamhuri ya Muungano na kwa Rais, kwa sababu ana ushupavu. Mheshimiwa Rais ameonyesha ujasiri na ameonyesha ule uzalendo. Sisi tunapofanya ni tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kufanya haya mazuri ambayo tumeyaleta leo.